Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. It's another beautiful day. Tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kiburudani. Na leo ninayo story kutoka kwake Diamond Platnumz kutokea WCB Wasafi Classic Baby, mmoja kati ya wasanii ambao kwa hivi sasa wanakimbiza sana Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kabla sija kujuza story kutoka kwake Diamond Platnumz ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa, na kwa kweli itasomeka subscribed, na hii itakuwezesha kuwa number one kwenye kuzipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumezipakia. Sasa Diamond Platnumz mkali wa WCB ambaye kwa hivi sasa anatamba na ngoma ambayo ameshirikishwa na Jux the African Boy. Ngoma inaitwa Enjoy. Video yake hivi sasa tayari imeshatizamwa na watu audio of course imekwisha kutizamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye ukurasa mtandao wa YouTube. Hali kadhalika imeshika on trending kwenye mtandao wa YouTube, hali kadhalika kwenye mtandao wa Spotify na kwenye pia imekuwa number one on upande wa Spotify of course imekuwa ni number 9 on trending duniani, lakini upande wa YouTube imekuwa on trending kwa Tanzania, hali kadhalika nchi zote za East Africa na maeneo mengine duniani. So Diamond Platnumz amekuja kufunguka wazi kwamba kwa hivi sasa amerudi rasmi kwenye muziki, na mara baada ya kuwa amemaliza issue zake za kwenye media ambazo alikuwa anazifanya kuhakikisha kwamba Wasafi Media kwa maana Wasafi FM na TV vile vile inakuwa inakaa fresh. Kamaliza usajili upande ule, kawashusha kina Gerard Hando, kina Maulid Kitenge, Oscar na wengine wengi. Alafu hivi sasa anasema amegeukia kwenye muziki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaichangamsha game ya Bongo Flava once again, na hivi sasa amethibitisha wazi kwamba anakuja kufanya ngoma na wasanii kadhaa kutoka Marekani ambao bado hajataka kuwaweka wazi, na amesema anachohitaji ni kuona tu kwamba wakati ukifika, basi watu wote wataweza kujua ni wasanii gani hawa ambao amewachagua waweze kufanya naye nyimbo kutoka pale Marekani, kwa maana United States of America, ili kuhakikisha kwamba muziki wa Tanzania unazidi kushika nyanja za kimataifa, unazidi kwenda top. Nakumbuka kuna time pia Diamond Platnumz alikuwa kwenye harakati za utambulisho wa album, of course sio utambulisho, maandalizi. Maana ukisema utambulisho inakuwa tayari ipo released tayari. Ilikuwa ni maandalizi. Nakumbuka kipindi hicho akaenda hadi South Africa na S2Kizzy na timu yake kwa jumla ya WCB Wasafi, lakini ikafika time akamute tena ile issue ya album. Sijajua akawa amesha tu kutoa EP. Sijajua kama mwaka huu Diamond Platnumz kama ana plans za album au vipi. Ripoti zote kupitia hapa hapa utakuwa unazipata, kwa sababu chimbo hili sisi tunafuatilia habari kiundani ndani, lazima na hiyo hapo nikutafutie nikuchimbie kwamba kwa nini Diamond Platnumz hatoi album wakati aliwaahidi watu kwamba anatoa. Je, anatoa mwaka huu au amepotezea kabisa mipango ya album na anarudi kwenye utaratibu wake wa kutoa single? Alafu mambo kila kitu utakijua kupitia hapa hapa Umela Media. Don't go anywhere. Kikubwa make sure you subscribe our YouTube channel, alafu mambo yawe sawa.